Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ambao wanatumika mara kwa mara, lakini pia kocha alikuwa analinda wachezaji wake wasiumie kutokana na mechi inayokuja hapo mbele ya siku ya Jumatano. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni mechi ya kimkakati sana kwa Fadlu Davids kwa sababu yeye aliamua leo kuweka wachezaji ambao mara nyingi hawapati nafasi, mtu kama Ladaki Chasambi, mtu kama Valentine Oma, lakini pia David Kameta Duchu uliona pale juu, sio Awesu Awesu leo alianza. Kwa hiyo utaona ni kocha tu namna alikuwa anataka kupumzisha wachezaji wake wasiumie na amefanikiwa. Utofauti wa Simba na Yanga, Yanga wachezaji wao wamecheza wote leo.
Utofauti wa Simba na Young Africans?
Yanga ameweka full mkoko.
Ah. Kule Zanzibar.
Yaani Yanga anacheza na Dodoma Jiji. Ambaye tunajua Dodoma Jiji kwa Yanga ni wepesi always. Lakini ametia full mkoko na wametumika wachezaji. Almanusra Pacome aumie leo. Kuna muda aligongwa kiatu, watu wakasema hey, imekuwaje hapa? Lakini Simba leo Fadlu Davids akasema mimi kwanza habari ya ubingwa ni pressure ambayo nyewe mashabiki ndio mnaniletea na viongozi. Mimi na nyie Simba tulikubaliana kitu kimoja kwamba tunatengeneza timu, tuna rebuild timu. Haya masuala ya ubingwa mara baada ya kuona nimeweza kupambana na kuweza kutafuta ubingwa wenyewe, mnanipa hiyo pressure. Kwa mfano Davids hana hiyo pressure. Yeye kwanza anajua wajibu wake ni nini, anatengeneza timu. Sasa leo alikuwa anaweka wachezaji ambao watamwaga jasho kwa ajili ya Kagera Sugar ambao wameshuka daraja. Mara baada ya hapo anaenda kuwaonyesha namna ambavyo dabi inapaswa kucheza.
Tuangalie Friji kwa namna ambavyo Simba kwenye mchezo wa leo, lakini pia kituo kinachofuata baada hapa ni dabi ya Kariakoo, mchezo ambao utaonyesha taswira ya nani kuwa bingwa msimu huu. Bado Simba wanaweka kizungumkuti mashabiki wao, lakini pia hii kauli ya Simba ambayo ameitumia kwenye mchezo wa leo kwamba utakuwa mchezo wetu wa mwisho tukiwa wenyeji. Kuna namna ambavyo Simba wamewaweka njia panda mashabiki wao. Friji, tuelewe nini mpaka hivi sasa kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo?
Kwanza shabiki ambaye atashindwa kuelewa hiyo statement atakuwa anabidi arudi darasani. Inawezekana wale mashabiki waliokula ada au inawezekana wale mashabiki ambao hawajasoma kabisa. Wao wameambiwa ni mechi ya mwisho ya nyumbani. Yaani hiyo ndio point ya wewe kuondoka nayo. Sasa hujaambiwa kwamba ndio mwisho wa msimu. Mechi ya mwisho ya nyumbani. Yaani leo Simba alikuwa anaaga msimu.
Lakini Simba pia waliandika kwamba tunamaliza msimu wa 2024 na 2025 tukiwa nyumbani.
Watu wajanja. Hiyo ndo the meaning of propaganda na ina click. Yaani very simple, very cheap propaganda ndogo tu. Ndogo tu. Yaani kodi ndogo tu imewachanganya. Simba amesema ni mechi yao ya mwisho wa msimu, si ndio?
Of course, tukiwa nyumbani.
Lakini angalia machapisho ya Ahmed Ally, semaji wa Simba, karibia siku mbili tatu, hata jana ameandika. Jana ameandika wana Simba tukutane uwanja wa KMC tukiwa na jezi nyekundu, tunaenda kuagana kwenye msimu wetu kwa mechi za nyumbani.
Tukaagana.
Jana aliandika hivyo. Sasa hiki ambacho wanakiandika kwamba hii ni mechi yetu ya mwisho wa msimu ni kuwafumbaza tu watu wengine ambao kidogo walikuwa wanatoroka darasani, sio? Kwa hiyo mechi ipo, Simba wana mechi na ogopa sana watu wakiwa wamekaa kimya.
Ogopa sana.
Maji yaliyokaa kimya kama ya Arafati. Arafati alisema ukiona maji yamekaa kimya, ya maji yaliyotulia na kina kirefu.
Ukiona maji yaliyotulia.
Unaelewa eh? Ndio amewatoa bodi ya ligi, si ndio? Maji yaliyotulia amewatoa bodi ya ligi. Sasa Simba amekaa kimya ili kwenda kuwaonyesha Yanga Afrika namna ambavyo dabi inatakiwa kuchezwa. Na of course mimi leo hii mtu akiniambia kwa namna ambavyo leo Simba alicheza na Kagera alafu nichukue hii sample, watu waliosoma chemistry alafu nichukue au nipeleke maabara sasa eti sample hii ya mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Simba alafu nikaichanganye niipate mechi ya Simba na Yanga. Ndakwambia hii mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya kukamilisha ratiba kwa upande wa Simba, lakini ilikuwa ni mechi ya kufanya warm up, kupasha pasha misuli, kuwatengeneza wachezaji wake waimarike zaidi, wapate momentum, intensity fulani, wachezaji wajengeke, lakini sio mechi ya kusema ndio watacheza hivi dhidi ya Young Africans. Leo walikuwa wanacheza kujilinda wasipate majeraha. Lakini mechi ya Yanga ni mechi ya mwisho. Mechi ya mwisho wa msimu ambapo wachezaji wanaenda kumwaga jasho. Na watoa tu tahadhari. Kama Yanga walifuatilia mechi ya Simba na RS Berkane pale Unguja pale kwa mzee wangu mzee Hussein Ali Mwinyi pale, watumie kama sampling au sample, wakafanyie mazoezi kwenye uwanja wao mazoezi kwamba mnyama akija kama alivyocheza na RS Berkane, what will go happen? Yaani kitu gani ambacho kitakuja kutokea kwenye hiyo mechi? Kwa sababu mnyama akicheza kama alivyocheza na RS Berkane, brother, mimi naona Yanga hamna anababuliwa tatu.
Simba akicheza kama alivyocheza na RS Berkane Friji.
Yanga anababuliwa tatu. Yaani mnyama akasema mimi nicheze man to man, nisikuachie nafasi ucheze. Kwa sababu sasa hivi Simba wana watu ile waliofungwa majuzi na msimu huu round ya kwanza tunafahamu Simba alipigwa, si ndio? Kamara alienda Rudisha. Mpanzu akwepo. Watu walikuwa hawajaongezeka. Watu wameongezeka wale pale. Kagoma si aliumia kwenye ile mechi. Huyu hapa sasa hivi. Leo hajacheza kabisa leo. Anasubiria hiyo mechi. Kuna watu ambao wanaweza kucheza tactic kabisa, yani kimbinu na kiufundi na wakafiti kabisa kwenye mfumo wa kocha Fadlu Davids na wakaenda kufanya balaa. Mfano, eneo la kiungo sasa hivi kuna Yusuf Kagoma. Hatari. Kwa Yanga sasa hivi Aziz Ki ambaye kwao ndo alikuwa kama kocha uwanjani, kocha mchezaji ambaye yeye akiwa tu uwanjani hata kama akiwa kwenye poor performance siku hiyo, Azizi anaweza akafanya chochote uwanjani, either aka direct pass zake zikafika, akajaribu kwa mbali. Lakini leo wana Chama sasa. Chama ndo mpishi. Katika watu hawapendi kuguswa guswa hapa mjini ni Chama. Don't touch my shoes, don't touch me. Chama. Chama anapenda usimsogelee, mwachie distance, atie udambu dambu na mambo kama. Sasa kuna mtu anaitwa Kagoma mvunja kuni. Kagoma anaambiwa baba, naomba hangaika na Chama. Na ndo kazi ambayo amepewa kuanzia juzi. Angalia video za Chama.
Friji Fadlu.
Nisikilize vizuri. Kwa hiyo Chama hatapewa uhuru wa kucheza. Chama kigusa mali, Kagoma amefika ngwa, anachomoa stuli, nge, Chama shughuli hamna. Akimalizana na Chama ambaye akahangaike na Pacome. Kuna wachezaji muhimu, key players wa Yanga, ukiwagonga hawezi kucheza mpira wao. Kwa hiyo tumi na Dube ameumia bahati mbaya sana. Kwangu mimi Dube ndio mchezaji threat kwa Simba kuliko hata Max Nzengeli. Dube amefunga Simba akiwa Azam, akiwa Yanga, anafanya hizo balaa. Kwa hiyo unaweza kuzungumza wana pungufu ya Dube hata kama atarejea, lakini hata kuwa na yale makali yake kwa sababu ameshajeruhiwa na ampata injury ya nyama za paja of course. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Yanga wana pungufu ya wachezaji muhimu. Una Dube pungufu, una Stephane Aziz Ki ambaye kwangu Aziz Ki akiwa ndani ya Yanga, Pacome asipowepo well and good, Chama asipokuwepo well and good, Max asipokuwepo well and good. Lakini leo Max atabaki pale, lakini Max ana kauchoyo wake fulani pale, anapenda kulazimisha, sio? Lakini unakutana na watu wa aina gani? Kuna Jincha Zawa, kuna Elie Mpanzu, kuna Kibu, wote wanashuka chini kwenda kuchukua mipira. Yaani Simba sasa hivi akipoteza mipira wanakuwa very quick kwenda kuchukua mipira na kurudisha kwenye field of play, tofauti na zamani. Kina Saido, watu wazee wale, kina Chama walikuwa wakishapoteza mpira wanasubiria waletewe. This time wachezaji wote wanajumuika kwenda kuokota mipira. Wakipoteza wanawahi kwenda kuokota, wanawahi kwenye nafasi zao na wanatengeneza matokeo. So to me Simba hapaswi kuingia kinyonge kwenye mechi kwa sababu alimtoa damu RS Berkane na alifanikiwa kumfanya yule bwana mdogo Kamara kiungo wao hajaonekana, na akasema tungekuwa kwa Mkapa tungekufa kwa Simba hii.
Of course kiungo wao.
Sijui unaelewa. Kagoma alitolewa kadi nyekundu, lakini bado Simba alikomaa akakaza. Sasa why not kwenye dabi Simba washindwe? Mambo ambayo yanakwamishaga ni mambo ya nje ya uwanja.
Friji, ni kweli Simba wanatakiwa kuibuka na kuzungumzia taarifa ya maandalizi kuelekea mechi ya dabi. Tunazungumza zimesalia siku chache sana.
Simba hataki kuongea chochote bwana.
Simba
Yaani kama Simba wameweza kumaintain hadi leo hawajaongea kitu. Kwani si Yanga wanaongea? Yanga si ndio mwenye mechi? Sasa shida nini? Yanga ndio mwenye mechi. Simba alipiga promo ya kuelekea tarehe 15. Ameshatumia nishati yake, ameshatumia bando lake. Kila siku anapost bado siku tatu kuelekea dabi. Dabi tunayo.
Tunatamba naye.
Ehe. Mara semaji ameibuka huko. Msiwachokonoe chokonoe bodi ya ligi nye Yanga Afrika bwana. Timu moja haiwezi kumuondoa Mguto. Semaji alikuwa anafokea nani? Yanga Afrika. Lakini mara baada ya kuona haya kauli imetoka dabi ipo, Simba akanyuta akasema haya, sasa pigeni promo wenyewe, sisi tumemaliza tarehe 15. Simba of course promo yao tarehe 15 imeisha. Hawajacheza na promo yao iliishia pale. Sasa hivi mashabiki wao wameingia kwenye mkumbo wa kusema wao hawacheze, lakini viongozi wanajua wanawatonya wao ya game hii. Na ukiona ukimya ni mbaya, kwa sababu wakati Yanga wanaingia kwenye mfumo kwamba bwana game haipo, game haipo, wanakutana na watu ambao wamekamilika kweli kweli. Wewe niambie, Mpanzu si yule pale? Kuna mtu akumzuia Mpanzu sasa hivi? Fullback ya kulia Yanga yuko nani? Mwenda. Mwenda anaweza kahangaika na akamzuia Mpanzu? Na kuuliza wewe nijibu. Yaani Mwenda, nijibu hilo swali. Yaani Mwenda ahangaike kumzuia Mpanzu, ana uwezo? Okay fine. Mwenda sasa amepambana wewe, ameshindwa kumzuia Mpanzu. Alafu wana switch, Mpanzu anahamia upande wa Kibu. Kibu anakuja. Hivi Mwenda anaweza kuzuia kile kipande cha baba Kibu Dennis? Yaani wakisimama tu Mwenda anaishia kiunoni kwa Kibu D, kwa Mpanzu. Haya, Boka anaweza kumzuia Mpanzu Boka? Mimi nakwambia kutakuwa, yani Simba wakitaka wacheze ule mpira, wahangaike kucheza upande, kukimbizana na upande wa kushoto na kulia.
Friji, asilimia kwako zipoje mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara?
50 kwa 50.
Yoyote anaweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Yoyote anaweza akachukua, na kuna timu moja ikifanya masiara anaweza kababuliwa, kwa sababu unajua hii kodi watu wengi hawataki kuisema. Simba hii ni tofauti na Simba zilizokuwa zinafungwa fungwa. Simba ndio timu yenye takwimu bora sana msimu huu. Mpaka sasa hivi Simba tayari na MVP kwenye ligi. Nimeona kuna propaganda tu zimeandaliwa, cheap propaganda imeanza kusukumwa. Oya, postini hiyo mwanangu, Pacome ndo MVP, Pacome ndo MVP. Oya. Hivi huu mpira watu wanaangalia, watu wanaangaliaje mpira? Kwanza vigezo vipi vinatumika kumpata most valuable player? Twende tukaangalie kwa numbers. Jean Charles Ahoua, one of the best msimu huu. Hata tu ligi ingeisha, hakuna anomfikia namba. Hata ligi ingeisha leo ndo MVP mwenyewe sasa. Kwanza ni top scorer alafu ni MVP. Amefunga magoli mengi, amehusika magoli mengi. Goals involvement 25. Kashampita Chama aliyokuja msimu wake wa kwanza na aliyokuja msimu wa pili. Yaani kashampita huyo Chama kabisa. Yaani kamfanya Chama vibaya. Chama amekufa kifo cha kawaida. Yaani yule Chama aliyokuwa Simba, Jean Charles Ahoua kashamfanya vibaya.
Simba inaenda kutawala kwa
Na anakuambia hivi, Simba yes. Ya, kwa sababu umeuliza swali zuri, usingeniuliza ningejijibu mwenyewe. Yaani tuzo Simba amepitia changamoto misimu mitatu, haingizi watu kwenye categories zile. Categories ya msimu huu Simba anakuwa na nominees wengi. Tayari mpaka sasa hivi kamati ikiacha mambo yake, kwa sababu of course TFF kuna Usimba na Uyanga inajulikana. Bodi ya ligi kuna Usimba na Uyanga, sijui naelewa. Kamati ya tuzo pia kuna watu wana mapenzi na timu zao hizi. Kuna watu wanaipenda Yanga, kuna watu wanaipenda wako kwenye kamati ya tuzo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa wakazibaka taratibu ambazo wanapaswa kupata watu ambao wameshiriki hizo tuzo, wakazibaka hizo taratibu, unanielewa vizuri? Yaani wakazisigina hizo taratibu. Ni kama tu vile ambavyo watu wanasigina kanuni. Taratibu, mfano kumpata MVP kwanza naangalia dakika ambazo alicheza. Sasa njoo meza moja, Pacome amecheza dakika ngapi? Jean Charles Ahoua amecheza dakika ngapi? Jean Charles Ahoua amecheza dakika nyingi kuliko Pacome Zouzoua. Anamgonga ya kwanza hiyo. Twende kwenye numbers. Nani ana namba bora? Jean Charles Ahoua amefunga magoli mengi, ameassist. Wanaweza wakalingana kwenye assist, lakini nani alio involved kwenye goli nyingi? Jean Charles Ahoua. Kingine ambacho vigezo vingine ni kwamba lazima tuangalie distance covered. Nani amecover distance kubwa? Nani amekimbia kilomita nyingi uwanjani? Jean Charles Ahoua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio mchezaji ambaye amegusa engo nyingi sana pale uwanjani. Moja kwa moja, no doubt, unampa Jean Charles Ahoua MVP, most valuable player. Of course, with due respect, Pacome is one of the best player. Kwangu mimi Pacome ni mchezaji mzuri sana, lakini tunatarajia kumuona msimu ujao. Huu msimu Pacome alipata hapa katikati majeraha, alipata injury na pengine ndio imemtoa pia kwenye mbio, kwa sababu mpaka sasa hivi amehusika kwenye goli 10 na 20 sasa amefikisha, kwa sababu tayari ana assist 9 na goli 11, si ndio? Lakini kama pengine angekuwa hajapata majeraha leo Pacome mimi ningesema ni MVP, kwa sababu pengine angekuwa na namba bora, lakini pengine angekuwa amecover distance kubwa, lakini pia pengine angekuwa na work rate kubwa uwanjani, pengine angekuwa amecheza dakika nyingi. Kwa dakika ambazo Jean Charles Ahoua amecheza na namna ambavyo ameinvolve kwenye goli nyingi, namna ambavyo amehusika kwenye mchango wa timu na mambo kama hayo, iwe wamechukua ubingwa au hawajachukua ubingwa, sababu kuna hiyo kasumba kwamba eti oh bana MVP ni paka eti mpaka wachukue ubingwa. Hao tumewahi kushuhudia vilabu kibao tu, yaani wachezaji wanachukua MVP ambao hata hawajachukua ubingwa na nafasi ya tatu mtu achukue MVP. Haya, hebu niambie, Ballon d'Or una Vinicius Junior, una watu pale kina Mbappe, afu unampa Rodri yule Rodrigo nani wa Manchester City. Hao si unaona vigezo hivyo, amecheza dakika ngapi uwanjani, ametumia nishati yake vipi, amekimbia vipi uwanjani.
Kauli yako ina
Kwa hiyo kwangu kama kamati ya tuzo wataenda watafuata misingi inavyotaka. Jean Charles Ahoua anachukua tuzo ya MVP, yeye ndio top scorer na anaenda kuchukua tuzo ya kiungo bora. Yaani anaenda kubeba vyote.
golikipa Musa Pinpin Kamara.
Tayari huyo
Nafasi Simba msimu huu imekuwa ni bora sana kwenye kunominate.
vibaya mno, vibaya mno, kwa sababu Musa Kamara amekuja kumuonyesha Diarra, amekuja kumu outshine, wazungu wanasema kumu outshine.
Friji, malizia neno.
Kumu outshine, yani amekuja kumu outshine kama Diarra. Amekuja pale msimu wake wa kwanza chuma tayari. Leo Diarra amesanda leo. Leo tu Diarra katema bungo. Hajacheza leo, amemwachia Msheri kwamba oya, nikicheza leo, hata nikicheza kile chuma kule kimeshakomaa kikubali, bora tu nisicheze leo ili julikane amechukua basi aishe.
Shughuli imekwisha.
Kwa hiyo chuma leo kimechukua tayari, anaenda kuvaa golden gloves leo, Ana most saves, amefanya saves nyingi sana Kamara.
Friji malizia.
Kamara ndio goalkeeper ambaye ana clean sheet nyingi, ndio goalkeeper ambaye ameanzisha mashambulizi mengi na amefanikiwa, ni sweeper, lakini pia ni goalkeeper ambaye ana footwork bora. So to me, Simba anapata goalkeeper bora msimu huu, top scorer msimu huu, MVP msimu huu. Sasa tuachie kwenye eneo la kiungo bora, of course Faisal si yule pale. Faisal yule pale. Haya, amehusika kwenye goli 17. Mpaka sasa hivi leo hajacheza. Faisal ana goli 13 mpaka sasa hivi, na yeye mwenyewe amefunga goli 4. Kwa hiyo ana involves kwenye goli 17. Ukiangalia kwa mtu kinara wa assist ni Faisal Salum. So unamchukua Faisal na Pacome unamshindanisha kwenye tuzo ya kiungo bora. Sasa wao ameshachukua tuzo mbili. Nyie sasa chukueni, shindanieni hiyo. Kati ya Ahoua na Pacome gawaneni hiyo tuzo. Kwa eneo la kiungo, ano beki bora of course nampa Job mimi. Job Shak ndo beki bora msimu huu.
Tutakuja kuyazungumzia hayo baada ya dabi ya Kariakoo kutamatika. Friji, malizia neno lako moja kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Tunavyozungumza kesho ni Jumatatu, siku zimekwisha kabisa.
Kesho ni Jumatatu.
Siku zimekwisha.
Siku zimekwisha. Hii dabi inaweza ikawa dabi mbaya au inaweza ikawa dabi bora sana. Dabi mbaya kwa maana gani? Kuna watu wengi wameingiwa na nyongo kwenye dabi. Sababu dabi imekuwa na heka heka, mara ipo haipo. Lakini mwisho wa siku wachezaji ni kama mapunda tu. Mchezaji kama punda, mchezaji ambaye amka bwana ucheze leo au sio? Yeye analipwa mshahara, amelipiwa work permit, anakaa kwenye apartment, wanalipiwa mishahara, maposho, kila kitu. Mchezaji lazima atimize wajibu wake. Lakini kocha kama Fadlu Davids ni kocha ambaye mara nyingi hapendi kuchafua rekodi. Rekodi aliyotengeneza msimu huu anatakiwa na matimu makubwa. Al Hilal Omdurman na mwache Ibenge anaondoka, wanamtaka Fadlu Davids. AS FAR Rabat wanamtaka Fadlu Davids. Raja Casablanca wanamtaka Fadlu Davids. Orlando Pirates nao wanamtaka Fadlu Davids. Sasa wewe angalia ama timu mengi anamhusisha Fadlu Davids, hataki kuchafua hati yake kwenye hii dabi. Kwa hiyo hii dabi Fadlu Davids kwa mbinu alizonazo, yule kocha wa Yanga Hamdi Miloud ni mdogo sana kwenye mbinu dhidi ya Fadlu Davids.
Kuelekea kwenye dabi.
Mdogo mno. Yaani anamuoutshine, anamfanya anavyotaka. Yaani Fadlu anamfanya Hamdi Miloud anavyotaka kwenye dabi. Issue ni kwamba Yanga wana wachezaji maturity players, wachezaji ambao tayari wana hiyo quality ya kupambana, lakini pia ni wachezaji ambao wao wenyewe wanataka kujishushia wao wenyewe level yao ya nini status. Kwa hiyo wao wenyewe wanataka kutengeneza status wamalize msimu. Kwa hiyo kinachombeba ule kocha wa Yanga of course ni quality ya wachezaji wa Yanga na hiyo maturity ambayo tayari wanayo, lakini when it comes kwenye mbinu, kwenye ufundi, kwenye utaalamu, tactician Fadlu Davids master kabisa. Na msimu ndio kocha aliyochukua tuzo nyingi kwa upande wa zile tuzo za mwezi, ashachukua tatu. Nimemwona yule Rachid Taoussi amechukua mbili, nimemwona Sidamovic amechukua mbili, amechukua moja, nimemwona huyu yeye kachukua Hamdi Miloud kachukua pia mbili. Sasa ukiangalia nani aliyochukua tuzo nyingi, Fadlu Davids no doubt ndio kocha bora pia wa msimu. Kwa hiyo Simba amekuwa kwenye best performance season msimu huu kuliko klabu yoyote.
Friji, shukrani sana kwa leo ndugu yangu.
Tukutane kesho.